Mapokezi umeona ni mazuri. Young Africans kila tunapokwenda ni nyumbani. Kama mnavyofahamu, Zanzibar, Unguja pamoja na Pemba ni sehemu ya chimbuko la Young Africans. Waanzilishi wa klabu hii akiwemo Rais wa awamu ya kwanza Amani Abeid Karume alikuwa ni mmoja ya waasisi wakuu wa klabu hii. Kwa hiyo Zanzibar kwa Young Africans ni nyumbani. Ndio maana unaona hata huku sisi tunayo majengo yetu, tunazo aseti zetu mbalimbali kuonyesha kabisa hapa sisi ni nyumbani. Kwa hiyo mapokezi yanaendelea kuashiria kwamba tuko nyumbani. Young Africans tukiwa Zanzibar ni nyumbani.
Kwako ni faraja kiasi gani kwa mara ya kwanza kwenda kutazama mechi ukiwa na pembeni na Rais Mwinyi, Dr. Hussein Ali Mwinyi? Inawapa raha kiasi gani?
Hii ni faraja kubwa kwa sababu kama unaweza kuja kujiengage michezo kwenye michezo, michezo sasa hizi imekuwa ni biashara, michezo inakutanisha watu, michezo inakuwa ni furaha, inaunganisha watu pia. Ni faraja kubwa kwa sababu kile tunachokifanya, tunavyoengage mashabiki wetu na wanachama leo kupitia supu na kupitia match screening, tukatoka nje ya mipaka ya jiji la Dar es Salaam na kwa mara ya kwanza kuleta visiwani Pemba, alafu tukakuta kuna michuano mingine ambayo ilikuwa ikiendelea kimichezo, tukaweza kuiattach pamoja. Hii inamaanisha maana halisi ya timu ya wananchi. Hii unaweza ukaenda ile theme yetu kuu ya kusema ni timu ya wananchi, na nyinyi wenyewe mnaweza mkaona ni timu ya wananchi kweli kweli. Hichi mnachokiona kwenye supu mnaweza mkaona kama ilikuwa inaanza taratibu taratibu, sasa imeweza kushika kasi. Tulianza na supu ya nyama, leo kuna pweza. Kwa hiyo jiandae pale, utapiga pweza, utapiga samaki exactly. Na ukiona mwamko bado ni mkubwa kwenye mji wa Pemba, ili tunaendelea kama sehemu yetu ya mfumo wetu wa mabadiliko kutoa pia hamasa kwa ajili ya usajili wa wanachama pamoja na wale ambao wanatakiwa kuisha wanachama wao.
TV3, TV3, game on.